Mtita TV, Jina Mtita TV, Jina Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, niko na Mnandi hapa, shabiki wa Simba Sports Club, tunazungumza soka. Mnandi, vipi?
Bwana fresh.
Shwari.
Show show.
Naona ligi kuu Tanzania bara imeanza. Leo mnaingia katika mchezo wenu wa pili leo dhidi ya Namungo. Unatarajia nini Mnandi?
Mchezo wa pili lakini ni mchezo wa tano kimashindano. Champions League michezo miwili, lakini ligi michezo miwili na ngao ya jamii mchezo mmoja. Kwa hiyo ni mchezo wetu wa tano, na maana timu inaendelea kupata fitness. Baada ya hapo nadhani baada ya michezo 8 hivi ama 10, gari likishakaa barabarani, basi huko mbele tena kisikae kitu chochote. Tutakuwa tunafagia tu kama loko ya treni inavyofagia mchanga na vitu vingine kwenye reli. Ndio shughuli tutaifanya msimu huu.
Simba Sports ya.
Simba ubaya ubwela season 2. Yeah.
Kwa unavyoitazama Simba leo mnaenda kwenye mechi bado mkiwa hamna kocha mkuu, mna kocha ambaye anakaimu benchi. Mnaenda mkiwa na Selemani Matola. Tunaona kocha Morocco la kwake tayari nimeshapita. Unatarajia mwendelezo mzuri kwake Matola?
Mwendelezo mzuri naamini utakuwepo kwa sababu Matola amekaa na makocha takribani 8 mpaka 10. Yeye binafsi yupo na nadhani atakuwa ameokota vitu vingi kwa makocha wote ambao wamepita. Sababu kila kocha ana falsafa yake. Sawa, ana mifumo yake. Na maana katika kocha kila aliyopita amekaa naye kwa muda wote, maana kuna vitu amechukua mule akiunganisha, maana naamini sasa hizi naye ni wakati wake sasa wa kujipanga kwenda kutafuta timu aimiliki, sio kuendelea kubaki Simba. Iwe chachu kwake kupata matokeo mchezo wa pili, akipata matokeo ili atengeneze mazingira na yeye kwenda kupata timu ya kuisimamia akiwa kama kocha mkuu, kwa sababu hata walivyokuwa na Mungu yeye hakuwa kocha mkuu, alikuwa kocha msaidizi. Kocha mkuu alikuwa Amri Said Jack Stam, mwenzake ndo alikuwa na leseni ya kukaa pale. Kwa hiyo mimi naamini binafsi hii ni sehemu yake ya kutengeneza jina, ashinde goli nyingi pena zaidi ya zile ambaye alishinda zile ya Fountain Gate. Leo amekosa wapige watu hata goli 5. Ana rotation yake ya kikosi mimi niliipenda ya mechi iliyopita dhidi ya Fountain Gate. Alifanya sababu kwa uhakika, alianza na kikosi ambaye kinaonekana kiko sawa sawa, lakini Hemedi Morocco aliingia kwa hofu na mwisho wa siku alitaka kutuondoa kwenye mashindano. Chupu chupu tuondoke. Yaani ile tulikuwa bado nusu tu. Ila tu ndio hivyo, Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu.
Morocco au performance ya Simba kiujumla?
Sio performance ya Simba bwana. Kwani si ndio timu ile ile ilicheza dhidi ya Fountain Gate? Matola boli lilitembea, lakini kwake boli halijatembea, boli lilinasa. Kwa hiyo binafsi uzuri kwamba alipewa mechi ile ile moja tu ya kimataifa. Baada ya hapo kakaa kapuni, anaendelea Suleiman Matola. Mimi naamini leo sina shaka. Kwa Veron sina shaka leo. Naamini atasimama vizuri, ataanzisha kikosi cha ukatili na pia kilichokuwa nje cha ukatili. Kama ndugu zetu wa Makonde anakuambia ndani mtiti nje mtiti. Yaani alokuwepo ndani alokuwepo nje wale wale tu. Yaani binafsi wewe ushinde tu kwa panga. Sababu timu ile hata mimi ukinipa saizi hapa nivae viatu vya Fadlu Davids bado nina uwezo wa kupata matokeo tena mazuri tu. Sababu mimi binafsi kuna sehemu moja tu ambayo ndo sina furaha naye sana, nahitaji kocha wamwambie yule kijana abadilike. Spider Kamala, Pin Pin. Pin Pin ana kosa lake hili moja. Pin Pin anapoteza sana muda. Nadhani walimu bado sidhani hawajaliona ama wao ndo wanapenda acheze vile, kwa sababu kipa ukichukua mpira ukipoteza muda maana unaitoa timu kwenye njia. Yaani timu pia inapoa. Kwa hiyo maana ukianzisha mashambulizi kwa haraka na timu inaenda kwa haraka. Umemwona Djigui Diarra anavyofanya. Djigui Diarra ukiona anapoteza muda tayari kashapata matokeo. Akiwa hana matokeo Djigui Diarra hapotezi muda. Hata jana ulimuona kupoteza muda hata dakika moja. Muda wote anapiga mipira mbele, anahitaji anataka matokeo. Lakini binafsi matokeo yalikuwa magumu kwao, wakaambulia pacha na wakiimbisha wimbo wao sasa wa mfumo umekubali, lakini jana mfumo umewakubalia Mbeya City.
Lakini Mnandi, kwanza tusifike kwanza kwa Yanga, tukibaki hapo umezungumzia kwamba ile timu Simba Sports Club hata ukipewa unaweza ukaipanga vizuri. Hii kauli kwa wadau wa soka, wanasoka pia kiujumla, wanaweza akachukulia kwamba hamuheshimu taaluma za makocha kwa sababu mbinu ndio ambazo zinazocheza mpira zaidi, sio kupanga kikosi.
Unaweza kawa na mbinu na zikafeli. Kwani watu wangapi wana mbinu na feli? Real Madrid juzi alikuwa na mbinu, mbona kafeli? Kala chuma ngapi kwenye nyavu zake anatikisa. Kwa binafsi issue sio mbinu tu. Issue wachezaji kwanza kutambua majukumu yao wakiwa kwenye pitch. Hilo ndo jambo la msingi. Inawezekana ukaja kocha huna uwezo wowote, CV ukaipata kutokana na wachezaji unakutana nayo. Unajua kocha bora anapatikana kocha bora kupitia na wachezaji waliokuwa bora. Kama wachezaji wa kawaida huwezi kuwa kocha bora, maana yake utaondoka, sawa, atakuja mwingine naye ataondoka kwa sababu atakuwa wafundishiki. Lakini wachezaji ambao tayari wapo washatengenezwa muda mrefu kutoka huko walikotokea, hawana shida. Wewe kikubwa tu ni kujua tu kwamba huyu anacheza position fulani, kitu gani kiongezeke, basi mpira unapigwa. Lakini kama wachezaji hamna kitu, hata kama unaleta mbinu ya aina gani, maana yake utaendelea kufeli. Kwa hiyo mimi binafsi ninachokiamini mimi kwa ile timu ilipo pale, hata mimi ukinikabidhi naamini itafanya vizuri, kwa sababu wachezaji aliotuachia Fadlu Davids ni wachezaji wazuri wenye ubora mkubwa. Mimi naamini binafsi hakuna mchezaji ambaye tofauti. Umeona akamtaka Muligo, si unamuona yule?
Shughuli anayoifanya kutoka na Mungu dogo. Katulia vizuri sana kwa sababu ule sasa hivi Nabii Kamara hataki kuchezeshwa kama beki namba 3. Nabii Kamara atakuwa acheze kama namba 8. Hata ile mechi tulocheza na ndugu zetu hao wa Gaborone kutoka Botswana, Nabii Kamara ile mechi ilikuwa inamhusu. Yusuf Kagoma kipindi cha pili game ishamkataa, kiungo kimekufa kwa sababu alichezesha double namba 6 wawili. Kwa yule Alassane Kante atakuwa abaki aingie na Nabii Kamara. Kwa pale angekuwa akaja kuharibu kwenye kiungo. Lakini kocha akashindwa kuiona hiyo sabu. Amefanya sabu za pembeni, amefanya sabu ya center forward, lakini sabu ya nini ya kiungo namba 6 hakuiona. Umeona bwana, amefanya sabu ya namba 10 ya Jean Charles Ahoua, lakini sabu ya kiungo namba 6 hakuiona. Kwa maana yake alikuwa na pressure, alikuwa na hofu na ule mchezo. Lakini angekuwa Selemani Matola, mimi naamini asingeweza kufanya sabu za uoga, kwa sababu Matola binafsi amefanya sabu za ubora. Siku na Fountain Gate na watu tumeshinda goli 3.
Kupoteza kwa mtani wenu siku ya jana alama 2. Sema hajapoteza, amepata sare. Hii labda inawapa morali zaidi kuelekea mchezo wa leo kwenda kupata ushindi na kuweza kumzidi alama.
Kwenye ligi ukishapoteza pointi 2 manake ni nusu ya kupoteza pointi 3. Kwa sababu tayari 95% umeambulia 5% tu. Ndio maana umechukua moja mbili umeziangusha. Ila wangeokota mbili wangeacha moja, manake ungekuwa na 75% kwamba walifanikiwa kwenye ule mchezo. Lakini ukitoa sare manake mbili zinapotea, mnagawana moja moja. Zile mbili zinaingia baharini zinayayuka. Kwa hiyo siku ya jana wenzetu walipoteza game kwa mimi binafsi. Hawakupoteza kwa, lakini kwangu mimi wale wamepoteza kwa sababu mbio ndo kwanza zimeanza.
Unaona wamepoteza.
Na ukiwafuatilia nyuma mwiko ndani ya misimu minne hii hawajawahi kutoa sare ndani ya michezo mitano hata 10. Umeona bwana, hawajawahi kutoa sare. Lakini leo hii tunaona wametoa sare asubuhi tu, mechi ya pili tu. Watu wale chupu chupu wapasuke. Yaani yule mwamba angekuwa makini, yule mwamba sio kwa mwisho hii. Sio sare zinazofuata anaenda kupigwa. Kuna Mtibwa huko. Kapanda daraja na asila huko. Mbeya City alipigwa nje ndani kama unakumbuka kwenye
Mbeya City ni rekodi yao kwa Yanga Afrika.
sio rekodi yao tu, nyuma mwiko timu yoyote ambaye hajaidhamini lazima imsumbue. Hata Pamba muona wamejitoa kwenye udhamini wa GSM. Waliwasumbua msimu huu kwenye mechi waliocheza pale Benjamin Mkapa. Zile goli ambazo wamewafunga lakini kwa shida sana. Lakini msimu uliopita sio jipigia tu. Home and away goli 7 walishinda. Lakini angalia mechi ya kwanza ilivyokuwa shida ya Pamba. Sasa Pamba vile. Mbeya City ndo vile chupu chupu. Jiulize kuna Mtibwa nako kapanda daraja. Ana moto huyo. Ana balaa huyo Mtibwa. Naamini pale Manungu pale patachimbika. Kwa hiyo nyuma mwiko msimu atapigika sana. Kwa hiyo kina Boyeli maboya kuogelea kwenye maji nilikuwa nakwambia. Yule anamuita eti washawasha. Sasa hizi watu wamemkuna kule Mbeya. Kila muda wanamkuna tu anatoka ukurutu. Bado takunwa sana yule. Kwa hiyo mimi naamini nyuma mwiko wana vitu vingi vya kujiuliza. Wengi wamelia sana. Nimeona pale jopo lao pale inaonyeshwa juu kwenye jukwaa kuu. Engineer Hersi kainama namna hii. Sasa sijajua alikuwa anasujudi au alikuwa anafanya nini. Ile ishara kuinama chini maana yake ni asubuhi unainama chini. Na wakati umesema msimu huu kimataifa target yako makundi. Sasa una shida gani? Maana ushajua una timu mbovu na tamaa umejiwekea target makundi. Na kwenye ligi msimu huu usipojiangalia bila ile kwenda kutikisa miembe na mikorosho, nafasi ya 4 inawahusu. Na iona kama watikisi miembe wataamua kucheza mpira kwenye pitch, nafasi ya 4 inawahusu. Sasa nani kuna Singida, kuna Azam, kuna Simba. Wao wanashikaje nafasi ya 4? Nafasi ya 3 yao ya pili.
Anasema pointi 6 zao unazo wewe Simba.
Pointi 6 zetu tunazo sisi, pointi 6 zao. Zishaisha pointi 6 zao. Zilikuwa msimu uliopita, lakini msimu washachukua pointi zao ngapi? Wamechukua pointi zao ngapi mwaka huu? Hawajachukua pointi.
Wamekufunga tu ngao jamii.
Si ndio? Wamechukua pointi zao ngapi? Si bado wamechukua ngao? Basi wasubiri sasa, ligi inaanza mwezi wa 12 wao na sisi. Ndio tutajua hapo pipa nani na mfuniko nani. Sisi tumeamua ubaya msimu huu ujue. Ili nimekwambia ubaya ubwela season 1, lakini huyu ubaya ubwela season 2.
Lakini Mnandi, hii mnakuwa mnazungumzaga kabla ya mechi. Ikifika baada ya mechi vingi mnazungumza kwa Yanga Afrika kwa sababu anakuwa anapata alama 3.
Nisikilize mimi. Yaani Simba usituone kama vile yani tunapenda kufungwa. Sisi tunajua sababu zinasababisha kufungwa. Sawa? Yule mtu ikishafika dabi sisi tunamfunika kwenye tenga kama kuku wa sikukuu ili asipotee akaja kuliwa na majirani. Tunamfunika kwenye tenga, tunaenda kwenye dabi. Lazima tumkande kwa sababu tunajua ndio muda wake wa mwisho, mwezi wa kwanza uchaguzi. Sasa hivi tukimwachia huru siri anatoa. Sio kwamba watu kazi wafanye, watu kazi wanafanya, yeye anatoa siri. Na ndio maana tumefungwa hizi mechi 6 mfululizo. Unafikiri hata ningekuwa mimi ningekubali kufungwa mechi 6 mfululizo? Nisingeweza kukubali. Lakini kwa sababu yeye ana mipango yake na ana faida na zile mechi 6 kufungwa kwetu, yeye ana faida nazo. Lakini tunaahidi kwenye mechi hizi mbili za ligi msimu huu, kitaeleweka tu. Mimi nakwambia kitaeleweka tu. Acha tuone panapovuja. Iendelee kunyesha. Wenzetu tumeona tayari imeanza kunyesha kidogo tu. Tumeona paa lao linavyovuja. Sasa na sisi tunasubiri tuone paa letu linavyovuja. Paa lao linavuja. Umeona kule wanawaka maana wanasema kuna kibabu kinawafelisha. Hasa kibabu gani? Cha Loliondo hicho kibabu kinachowafelisha wao. Wala uje washaanza kuchanganyikiwa. Wao wamesema wana watu. Sasa hizi wanasema kuna kibabu kinawafelisha. Kibabu gani? Chezeni boli. Walikamatwa kule usiku wa manane. Wameenda kupeleka minini yao, mikoba yao isieleweka. Ambia hii hapa hakuna sehemu ya kuweka mikoba hapa. Hapa hakuna sehemu ya kuabudu. Tokeni hapa. Wakatimuliwa. Hapa ni sehemu ya kupiga mpira tu. Na ndio kilichowafanya jana Wakose matokeo.
Usitukane mamba kwa sababu bado hujavuka mto. Leo mna mchezo ambao mnaocheza dhidi ya Namungo.
Kwani Namungo ashaye kuifunga Simba toka amepanda daraja? Una historia Namungo kuifunga Simba Sports? Matokeo yake sare, lakini sare yenyewe inategemea imetengenezwa. Msimu huu sisi hatutaki masiala, hata msimu uliopita.
Nataka kuniambia sare ambazo zishawahi kutokea kwa Namungo mlitengenezewa? Sare ambazo mlizipata
Sare za Namungo za kutengeneza. Hasa kama ile tunatoka kucheza na nani wale Wydad Casablanca, watu Mohamed watano wamefunga swala kule, wameguza misikiti na makanisa. Tunarudi hapa wachezaji 8 wamewekwa benchi. Wewe unategemea nini? Yaani hiyo sende kutoa sare? Eti kikosi chako cha kwanza first 11 wachezaji 8 unaweka benchi. Mechi inaisha tunauliza vipi wale wachezaji kuwekwa benchi? Oh, walikuwa na kadi za njano. Wewe inaingia akilini? Eti ukisa umeweka kipolo kwenda kucheza mechi ya nusu finali ya nini? Ya kombe la shirikisho la FA la ndani hapa. Kule Nangwanda sijaona. Kwenda kule tukachezea chuma 2-1. Viongozi wanatoka kama wamemwagiwa maji hivi. Wanyonge, wamezomewa sana ile kama jana walivyozomewa makocha wa nyuma mwiko. Wamezomewa mpaka basi wamelisahau. Sasa sijui walipanda boda boda. Inavyosemekana kocha alisusa mpaka kula chakula jana. Osman Bey aliondoka ndo bye bye, na muonea huruma mwanangu anaita kwenye filamu zake. Aliondoka hata kwenye filamu, hayupo tena yule. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, tunajua leo mchezo hautakuwa mwepesi, lakini Namungo hana historia ya kupata matokeo ya ushindi dhidi yetu. Na hatutoruhusu sare, kwa sababu siku zote mwenzako akiteleza, wewe ndo hapo hapo kwa kupata njia kusimama njia kuu. Hatuwezi kukubali eti na sisi leo twende tukateleze, sio kweli. Huu sio mpigo wa penalti. Unaweza kupiga penalti mwenzako akikosa na wewe unafuata unakosa. Hii sio penalti. Hii nadhani ni dakika 90. Kwa hiyo dakika 90 za leo jasho na damu. Saa 2:15 usiku pale Benjamin Mkapa. Ah, mapema sana Namungo ajiandae kunyonyolewa. Hatuamini kama kule kuna mtu boli linatembea. Leo boli litanaza kwenye nyasi leo. Sijui Juma Mgunda, boli linatembea. Yaani boli leo litanaza kwenye nyasi.
Lakini pia Mgunda anafahamu vizuri kabisa Simba.
Na Matola vile vile anafahamu vizuri Namungo. Sio ngeni nayo. Kwa hiyo wote wanafahamiana. Kwa hiyo kikubwa leo tutaona nani kocha kati ya Juma Mgunda na Suleiman Matola Veloni. Leo tutapima leo. Nani mwenye uzito mzito mkubwa? Ule bonge au Matola mwenye mwili wa kawaida? Tutajua pale kwa Guardiola mnene. Majibu yatapatikana. Mimi ninachokiamini mimi, tuendelee kuiombea dua timu yetu, lakini tuendelee kuisupport timu yetu, tuhakikisha kwamba sio mchezo wa leo tu, na hata michezo inayofuata tukaendelea kuipambania timu yetu, tutapata matokeo mazuri. Tusiwaachie hawa viongozi. Tukiwaachia hawa, wao bado wana manufaa na hii timu na ndio wanaelekea kwenye mwisho wa muda wao. Hata tukiendelea kufungwa, maanake wao haina shida, watatoka, lakini Simba ndio imefungwa, sio kafungwa kiongozi. Kwa sababu ndio maana sisi tunawalaumu muda wote, kwa sababu wao ndio wanatupa maumivu sisi. Watu sasa hivi kama tunaumwa visukari bwana.
Sawa.
Ndio tuna pressure.
Sawa, Mnandi, tukiama kwenye hilo kwenye mechi, tumeona mchezo uliopita dhidi ya Gaborone, mlikuwa mnaitumikia adhabu. Benjamin Mkapa mkuweza kushuhudia mchezo wenu dhidi ya Gaborone United. Lakini mashabiki wa Simba kuna vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea hivi sasa. Kwa sasa mashabiki wenyewe kwa wenyewe mmekuwa mkizozana, wenyewe kwa wenyewe mmekuwa mkipigana, vitu kama hivyo. Nadhani hii inaleta afya kwenu kama na kwa timu yenu kiujumla.
Hii haina afya, na uzuri kwamba ile siku ambayo jambo lilikuwepo Coco Beach, na mimi mfalme wa nyika nilikuwepo na niliunguruma baada ya lile tukio kuliona, kwa sababu nilikuwa kama mita 45 hivi wakati tukio linafanyika. So mimi uje siku zote huwa najitambua, yani huwa sipendi kufanya mahojiano sehemu ambayo ina chawa wengi. Yani hiyo sipendi. Kwa hiyo zile media nikawaacha kwanza. Wao wanaokimbilia kimbilia mic zile wakimbilie, mimi zitanifuata tu. Mimi si mfalme. Mfalme ana wasiwasi gani? Muda ukifika zitanifuata. Wewe ushakuona mwenye bomba anakaa foleni? Eti mwenye bomba ushakuona anakaa foleni? Au ushakuona mwana nyumba anafungiwa mlango? Hata akirudi saa 9 usiku utafungua tu na ataingia atalala. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa sina shaka. Nilikuwa nasubiri nitafanya mahojiano. Naona watu wanasukumana, bakola zinatembea. Sasa nikajiuliza shida nini? Baadaye nikasogea eneo la tukio. Nikaanza kuona wengine waliokaa kwenye hema hapa la jukwaa kuu. Nimeona wanaanza kusema wako wapi, kama kuna wengine pia waje tuwanyooshe. Sasa nikamuuliza, wewe unaongea utu wanyooshe, wewe ni nani kwenye Simba? Wewe ni mshabiki kama mshabiki mwingine. Na hata ukiwa mwanachama haikupi fursa kwamba wewe ya kupiga mashabiki wenzako. Wametoka majumbani kwao, mmewaita, wamekuja kuangalia kwenye flat screen. Kama mlitaka muangalie baadhi ya mafiensa wa Simba, basi mngekaa nyinyi kama nyinyi mafiensa muangalie mpira kwenye flat screen. Mashabiki wabaki nyumbani. Kwa nini ilitangazwa kwamba tunaenda kuangalia sehemu maalum? Maana mashabiki waje. Sasa mashabiki wanakuja baada ya mechi wanatoa maoni yao, wote tena unachukua sheria mkononi unamtia mtu bakola. Na binafsi Malaika mwenyewe amesema tayari amechukua hatua za kisheria, ameenda polisi, ameshapata RB. Na sasa sijajua zoezi lake mpaka leo limefikia wapi. Lakini tayari ile zoezi ameshalifanyia kazi. Sasa sijajua yeye mwenyewe kaifikia wapi mpaka sasa. Lakini sio zoezi la kulifumbia macho. Hata shabiki wa Yanga wakati anapigwa kwenye mechi ya Simba, mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa kwanza kumtetea kwenye lile na kumpambania kuhakikisha kwamba lile jambo linakemewa na lisirudie tena. Na mhusika wake alimpata, na mwisho wa siku walikutana Chang'ombe, walimalizana hapo. Umeona bwana, ili mradi maisha mengine yaendelee. Hata kama mashabiki wa Yanga, wa Azam, wa Namungo, wa Singida, haistahili kupigana pigana. Ule ni mchezo wa amani, kufungwa ni sehemu ya mchezo, kutoa sare pia ni sehemu ya mchezo. Lazima ukubali na matokeo. Kama msemaji kakubali kwamba mpira haukuwa Upande wetu wale wamecheza mpira wote, lakini sisi tumepata matokeo kwa ajili ya professional wetu, yani uzoefu. Hasa wewe unaendaje kumpiga mshabiki kwenda kuongea ukweli kwamba mchezaji labda amecheza chini ya kiwango? Ndio jukumu lake kumwambia ukweli. Mbaya zaidi kumtukana mchezaji wako, lakini kumwambia ukweli ni wajibu wetu. Tusipomwambia ukweli ataendelea kuwa mbovu. Kwa hiyo lazima tumwambie ili apate changamoto, abadilike, aache vitendo vya ajabu, asimame njia kuu. Kwa sababu sisi hawajasajiliwa wachezaji waje kutembea tembea Simba. Simba ni timu kubwa. Uje Simba uje kufanya kazi. Sema lengo letu sasa tunahitaji ubingwa wa Afrika. Sasa kama unazurura zurura ubingwa wa Afrika tunapataje? Kama mtu kama Gaborone anakuondoa kwenye mashindano, jiulize kuna National huko. Kuna Raja Casablanca, kuna Esperance de Tunis, eti kuna Mamelodi Sundowns. Au watu kama hujakaa sawa sawa, unawezaje kuchukua kombe la Afrika? Lazima upambane ukachukue kombe la Afrika. Kwa hiyo ukianza kulegea legea lazima sisi tuseme. Kwa hiyo naamini hivi vitendo tuachane navyo, havitoleta afya kwenye mpira wetu. Na ule mwamba ambaye alishika bakola, baada ya pale akafanya kipindi akatamba, akasema kwenye mchezo wa tarehe 1 mwezi wa 10 dhidi ya Namungo kwamba vita ya bakola itaendelea. Sisi tumwambie tu kama ana timu ya Kimasai aende akatembeze bakola, lakini kama Simba Sports bakola zake achane nazo, zitamtokea puani. Kama mimi binafsi sipigiki. Yaani mtu hawezi kunitia mimi bakola. Yaani mtu akinipiga mimi bakola maana yake yeye ameipiga Simba, hajanipiga mimi. Sababu mimi ninapohojiwa kwanza nina jeshi la watu liko nyuma. Hao wote mabodyguard wangu wote. Sio labda nimewalipa, wao wenyewe wanafurahia na vile ninavyovizungumzia klabu yao. Na ndio maana wanaweka ulinzi tosha mimi nikifanya mahojiano, kwa sababu wanajua kuna Yuda ambaye wanapata ugali kupitia wale machawa mule ndani. Kwao binafsi lazima watetee ugali wao, lakini mimi natetea ugali wa Simba Sports.
Sawa, Mnandi, unafikiri nini ambacho kifanyike ili nyewe kutengeneza umoja wenu kama kauli mbiu yenu Simba nguvu moja?
Sasa hivi Simba nguvu moja hamna. Sasa hivi kuna Simba nguvu 11. Na ndio maana unaona vituko vingi vya ajabu vinaendelea, ambaye wewe hujawahi kuviona, lakini sasa hivi unaviona. Kwani wamepita viongozi wangapi? Ushawahi kumwona mwanachama au mshabiki anampiga mwenzake uwanjani bakola? Kisa tu anazungumza ukweli kutokana na performance ya klabu yake kuwa mbovu. Ulishawahi kuona? Lakini sisi sasa tunaonekana kwamba tumeruhusu hivi vitu viendelee kutokana na viongozi tuliokuwa nao. Unaambiwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa maana yake baba ndo anasababisha kwamba watoto wawe na tabia hii. Kwa hiyo mimi sishangai hivi vitu. Ni vitu vya kawaida kutokana na baba aliyokuwepo ndani. Yeye ndo anapenda hivi vitu. Na nategemea yeye ndo anawatuma hawa watu. Hawezi kutukuamua tu kutoka nyumbani kwake na fikira zake tu nikampiga bakola mtu akizungumza vibaya. Maana kuna mtu kamtuma ili afanye haya mambo. Na wale waliopigwa pale ni chambo tu. Tulihitajika ni sisi. Na maana mimi ningeenda kuhojiwa pale, ningeongea uhalisia. Maana bakola mimi ndo ingekuwa ya kwanza. Na bora tu alivyompiga yule, maana wangenipiga mimi pale kingetokea kitu kizito. Mimi kwanza ningejibu pale pale. Mimi sikuona mtu akunisumbua pale, ningejibu pale pale. Alafu baada ya pale mimi yule asingelala nyumbani kwake. Yaani yule ambaye kashika bakola kwake asingelala. Yule kama alikamwe tu, yule angelala lock up.
Sasa nini kifanyike ndio?
Kufanyika mimi naamini binafsi kwa uongozi huu hakuna cha kufanyika, kwa sababu ndio unasababisha mpaka leo siku ya ngapi? Toka juzi watu wapigwe. Umesikia kuna kiongozi katoka kukemea lile? Sikuko kimya. Maanake wanapenda hivi vitu, ndio maana kwambia mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Maanake baba ndo amewatuma wale kufanya tukio lile, na kama kawatuma aendelee kuwatuma na mechi nyingine. Ila tahadhari tu. Chochote kitakachowakuta hawa watoto wake ambaye anawatuma kujifanya wao mwamba kwenye Simba, kutembeza bakola, kujifanya hii timu ya Kimasai sio ya Simba tena, basi ujue chochote kitamkuta. Yeye ajue kabisa anawapiga bakola, wengine hawapigiki. Wengine sisi ugomvi hatuupendi. Ile kuanzisha shari tutamalizana. Alafu sehemu nyingine ndo tutapelekana. Tutamalizana kwanza, alafu kwingine tutapelekana. Lakini ninachokiamini mimi, suluhu ya hili jambo lazima utawala huu wa upande wa wanachama kwanza utoke. Hivi vitu hutoviona tena. Hatujaviona miaka yote tumeanza kupenda Simba, nimeanza kuviona miaka hii. Watu wanazuiliwa magetini wasiingie kwa utashi tu. Sijawahi kuona hayo mambo. Kakata tiketi yake, anakuja anazuiliwa asiingie uwanjani. Hasa utashangaa mtu kupigwa bakola. Si ndio mule mule tu, pipa na mfuniko. Mimi naamini mpaka huu utoke. Tukishafika kuanzia mwezi wa kwanza 2026, basi kila kitu kitakaa sawa sawa. Hutoviona tena vitendo vya ajabu hivi. Na sisi hatutokubali mtu katoka huko from nowhere akadondoka anataka kula. Kula labda akachukue huko madongo poromoka, lakini sio Simba Sports. Tunamhitaji mtu ambaye kadumu Simba, kawa kiongozi kwenye matawi, tunamjua, ndio tutaenda kumpa uongozi. Sio umetoka na huko sio una 200 vyako, sisi hatukupi uongozi Simba. Sisi tuangalie hela zako, sisi tunataka kiongozi bora. Hatutaki bora kiongozi kama huyu aliyokuwepo sasa hivi. Huyu ni kiongozi, huyu ni bora kiongozi, sio kiongozi bora.
Sawa, Mnandi, unaweza kuambia nini wana Simba ambao wanakutazama hivi sasa mkiwa mnaelekea katika michezo ya kimataifa hivi sasa, na ligi kuu kama imeanza kama unavyoona hivyo, ligi imekuwa ya moto sana.
Ligi imekuwa moto, ligi ni ngumu kwa sababu mpaka sasa mechi zote ukimwona mtu kashinda goli mbili kwa jasho na damu, kwa sababu alishinda goli mbili ni Azam kwenye mchezo wake uliopita dhidi ya Mbeya City yule yule pale Chamazi. Simba kashinda goli tatu na huyo huyo nyuma mwiko naye alishinda goli tatu kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Pamba. Baada ya hapo mechi zilizobaki zote mpaka sasa watu wana michezo mitatu, wengine miwili, wengine mmoja, lakini wote wameshinda goli moja moja. Hakuna aloshinda goli mbili. Maana yake inamaanisha kwamba ligi ni ngumu, ligi ni ya ushindani, na sisi na Mungu hatutawachukulia poa. Tutaenda kimkakati ndio tuende kupata matokeo. Kwa hiyo naamini wana Simba Tuendelee kuisupport timu yetu. Ndio jambo la msingi. Kama mnanikubali mimi, basi mkubali kuisupport timu yenu, kwa sababu mimi napambana kuhakikisha kwamba timu inakaa kwenye njia. Na ndio maana kila ninapokuja mnanikubali, mnanipa support, mnanipongeza, lakini vita sio nyepesi. Vita ni kubwa, lazima tupambane kwa pamoja, tufike kwa pamoja. Kwa hiyo maana yake ni hiyo, ndege wa rangi moja huruka pamoja. Wana Simba tuwe pamoja mpaka finali kombe la Champions League.
Nikushukuru sana Mnandi kwa time yako.
Asante, tukutane wakati mwingine.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.